Ndugu zangu, naomba mnisikilize vizuri, tafadhali mnifate vizuri. Mnaona mahali hapa, muangalie, muone desordre yenye iko hapa, muone uchafu yenye iko hapa. Utaniuliza ni nani mwenye alitia hivi vyote hapa, anatupia kila kitu, vya kupasuka, vya plastiki, vya nini. Utaniuliza ni nani? Vitu vyenye vingali vizuri vyote vinachangana na vilikuwa vingali vya mpya vinaanza kuyala hata kutu, sababu vimechangiwa na vitu vibaya na vingine na mabiti vya kutupa hapa. Mnaona watu wengi mara wanakuja wanatupia hapa na wamoja. Kuna wakati ambapo walikuwa wanaleta manguo yao, hawavai tena manguo, wanakuja wanaleta hapa. Wamoja sababu sio kwao, wala wamoja sababu sio wao wanafanyaka hii kazi ya usafi, wanakuwa wanafanya kila kiwanataka. Sauti naniambia tengeneza pale, pasafishi buchafu yote, desordre yote uitoe, uitupe, uitupe. Hiyo sio mahali ya kutupia kila aina ya uchafu. Hii nafasi inapaswa kuwa safi. Asante Yesu. Hivyo ndivyo Mungu anakuwa ananifundisha mara kwa mara. Yaani hapa nitaondoa hii uchafu, nitachagua vya kuvunjika fasi yayo, vya plastiki fasi yayo, ma ankombra fasi yayo, mameto, machuma fasi yayo, ma vere fasi yayo, na trie na trie na panga na panga, kisha naenda fasi yenye kuna tupiwaka uchafu, ili mahali ambapo nilipo pawe safi. Hii ni kama vile ma abomination, mauchafu zenye ziliingia ndani ya nchi yetu ya Kongo. Yaani munanuka uchafu, maordure, mapubele, vitu vingi venye viko ndani ya Kongo, ndugu zangu, sivyo vya kawaida. Kongo imejaa na mapepo, mapepo, yaani pepo zimeingia, zinafanya kazi kubwa. Ile mauaji yenye tuko tunaona mengi sio mauaji ya kawaida, sio ya kawaida.